Oh my God. Mzee wa Mikito. No.
Yatakuwa na ushindani, kwa sababu siku zote timu huwa inajengwa kwanza na ushindani wa ndani. Yaani kama kuna ushindani wa ndani ndio huwa unasaidia kujenga timu kuwa na ushindani. Kwa hiyo katika eneo la midfield ukiangalia kina Tuisila, ukiangalia kina Feitoto, ukiangalia ndio hata kina Makame, ukiangalia kina Haruna Niyonzima, hapana shaka ni moja kati ya maeneo ambayo yatakuwa na ushindani ambao itaisaidia timu kuweza kuwa na approach mbalimbali. Kwa maana mwalimu akiamua kutumia labda two holding midfielders sasa hivi anao, akiamua kutumia labda holding midfielder mmoja alafu aweke attacking midfielder wawili, ni kitu ambacho sasa hivi anaweza kutokana na idadi ya idadi ya midfielders alionao na uwezo ambao mpaka sasa wameweza kuonekana kuwa nao.
Mbali na performance ya Sapong na goli alilofunga, kuna uhitaji wa kupunguza kimo?
Sapong ni mshambuliaji ambaye kwanza movement zake ni nyingi. Yaani ukiangalia work rate yake ni kubwa. Kwa maana ni mshambuliaji ambaye anaweza kucheza mpira kama central striker, anaweza akatokea pembeni kulia au anaweza akatokea kushoto, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana leo mwalimu ameonekana kuwa na falsafa ya 4-4-2. Ndio sababu akamweka Sapong pamoja na Ditram Nchimbi. Unapoingia na two striker alafu unaingia na 4-4-2, maana yake wewe huwa unategemea wingers kwa maana wa kupiga cross. Kwa hiyo uwepo wa Sapong kwa kiasi fulani unaweza kubadilisha hata falsafa ya Yanga ambayo katika misimu hii kadhaa walionekana kuwa wanacheza 4-4-2, lakini kwa sasa kwa sababu wana mawinga Mfuzi hata Faridi, mawinga ambao wanaweza kuwa wanapiga cross alafu kina Sapong wakawa wanaweza kumalizia, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hata falsafa ya Yanga ikabadilika ikarudi kwenye utaratibu ule wa kutumia mawinga ambao kwa miaka mingi ambao ndio walikuwa wanatumika tangia enzi kina David Jonas Lunyamila, wakina Kide Makunda, wakaja baadaye kina Said Maulidi, wamekuja kina Simon Msuva, lakini sasa hivi bado wakaonekana kubadilisha hiyo falsafa kutokana na kutokuwa na mawinga wa aina ile.
Tukija kwa upande wa wachezaji wazawa ambao walibakiwa katika kipindi cha pili na wageni walikuwa wawili nadhani, Haruna na Shikalo.
Haruna na Shikalo.
Lakini performance ilionekana kama kubadilika, yale magoli yaliyopatikana na maingizo mapya yalibakia kuwa yale yale.
Ni kweli sometime inawezekana ikawa ile motivation waliokuwa nayo wachezaji kipindi cha kwanza, ambao mara nyingi walikuwa wanataka kuwathibitishia washabiki ambao wamejaa uwanjani kwenda kuwaunga mkono. Inawezekana ndio iliwafanya washabiki wale, I mean wachezaji wale kipindi cha kwanza wakaweza kuwa na extra determination, yani kujituma zaidi. Lakini kipindi cha pili ambapo of course wachezaji wengi waliokuwepo hapa walikuwa ni wazawa na wengine ambao tayari walikuwepo kwenye timu, inawezekana hii ni swala la motivation ambalo ndio lilipelekea mpira ukawa chini. Kwa hiyo hata aina mpira ambao walikuwa wanacheza, uliona mipira ambayo walikuwa wanacheza Faridi, ambayo kuna wakati yani zile wanaita unnecessary move, yani move ambayo haina faida, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilionekana kipindi cha pili. Kwa hiyo inatofautiana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Nafikiri ni swala la saikolojia. Psychologically kipindi cha pili ni kweli timu ilishuka, lakini ukiangalia sababu inawezekana ikawa ni hiyo kwamba wale waliokuwa kipindi cha kwanza walikuwa wanataka kuwathibitishia washabiki kwamba wanaweza, lakini kipindi cha pili tayari mazingira walikuwa wameshazoea, wakaona hii mechi wameshashinda na tayari hawa watu wameshapewa red card tangia kipindi cha kwanza, kwa hiyo wako pungufu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ilipunguza speed, ndio ikawa kipindi cha pili haikuwa na speed kama kipindi cha kwanza.
Umezungumzia red card kwa upande wa pili wa Eagle, na nilizungumza na msemaji wao amesema licha ya red card ni kama iliwakata kiuchumi. Kwa namna gani unaweza kutuambia, lakini pia walionekana kuchoka kutokana na wao wanafika sana FIFA wao
Aina ya mpira wa Burundi ni aina ya mpira huo. Burundi huwa hawachezi physical football kama walivyo Uganda. Kwa hiyo aina ya mpira huo wanacheza wanaita French style. Hata makocha wengi wa Burundi ukiwauliza kina Hitimana, kina nani, wote ambao wamesomea kule UEFA license, ambao wamesomea, wengi wamesomea Ufaransa. Na falsafa ya mpira wa Ufaransa huwa ni mpira wa possession game, mpira wa kumiliki, mpira wa kupiga pasi fupi fupi. Hata wa Igono umewaona mpira ambao walikuwa wanacheza ulikuwa ni mpira wa kupiga pasi fupi fupi, na kwa sababu uwanja ni rafiki, kwa hiyo ni aina ya mpira ambao huwa wanacheza. Kwa hiyo kuanguka au vile walivyokuwa wanagongwa au wanafanya nini, ndio sometimes pia ndio inawezekana ikawa ndio wanasema simulation kwamba umejidai, lakini kinaashiria pia aina ya mpira ambao Warundi huwa wanacheza. Kama wangekuwa Waganda na wanafanya hivyo, ndio pengine tungeweza. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli ilitakiwa mwamuzi aangalie. Mara nyingi mechi kama hizi na zile mechi za charity au mechi za kwa sababu ni kama tamasha, hili ni tamasha. Mara nyingi huwa hata ukienda kwa, ni kama bonanza tu ambalo hata Simba Veteran wanacheza. Mara nyingi ndio red card ni moja kati ya punishment ambayo inatakiwa kuwepo, lakini kama kuna serious offense basi ikitoka red card huwa kuna kuwa na replacement, kwamba mimi nikipewa red card unaingia wewe, ili ushindani uwe vile vile, kwa sababu hakuna kitu hapa ambacho timu ina gain baada ya kupata ushindi. Kwa hiyo mantiki ya red card huwa ni kuwa na ushindani ambao ulio fair, lakini ushindani ulio fair wanatakiwa watu 11 kwa 11. Kwa hiyo kwa red card pamoja na kutoka, lakini ilitakiwa baada ya red card kutoka alitakiwa aingie mchezaji mwingine ili ushindani uendelee kuonekana ushindani ulio sawa, kwa sababu hii ni kama bonanza.
Performance ya Kalinyo wengi walikuwa wanaitarajia
Kalinyo ni kweli watu wengi walikuwa wanamtarajia, lakini first touch kwa jinsi ambavyo anavyoreceive mpira ishaonekana kwamba yake footwork yake iko vizuri, kwa maana ya uwezo wa kureceive mpira upande wa kulia, upande wa kushoto, lakini hata shoot ambalo alishoot ile second ball ambalo alishoot kwa mguu wa kushoto ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba ile accuracy rate yake, yani usahihi wa kupiga pasi, iwe ni pasi ndefu, iwe ni pasi fupi, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa hasa kwenye counter attack au kwenye mipira ya pili kama ambayo huwa mara nyingi wale attacking midfielders huwa wanafunga magoli hayo. Kwa hiyo kwa Kalinyo ana instincts hizo, anaweza kuwa na faida sana kama akicheza attacking midfielder, lakini pia akicheza holding midfielder ana uwezo mkubwa sana kupiga zile pasi ndefu kama ambavyo leo hii mipira michache aliocheza, lakini ameonekana kuwa na instincts hizo.
Mimi nikushukuru.
Asante sana bana.
Kwa upande wa TK Master unamuona
Na kuwalazimisha walinzi kufanya makosa, lakini pia na kupiga krosi, na ndio sababu ukiangalia Yanga kwa sasa hivi upo uwezekano mkubwa sana kwa msimu huu kama lakini program za kocha zitaenda vizuri, upo uwezekano mkubwa sana magoli mengi yakawa yanasababishwa kutoka upande wa kushoto ambako unamuona Tuisila Kisimba, lakini pia pamoja na Jafari ambao muda mwingi walikuwa na spidi au aina ya mpira ambao wanaocheza ni mpira wa spidi na huwa wanawalazimisha walinzi kufanya makosa. Kwa hiyo kwa Tuisila Kisimba hapana shaka ni miongoni mwa mawinga ambao wameonekana kuwa na uwezo mkubwa, lakini kama watapata nafasi ya kuwaendeleza kucheza falsafa hiyo, kwa sababu sometimes pia mwalimu anaweza asitumie falsafa ya 442. Anapoitumia falsafa ya 4-3-3 manake watu kama kina Tuisila huwa impact yao huwa haionekani, lakini kama ataendelea na system ya 4-4-2 watu kama kina Tuisila Kisimba impact yao inaweza kaonekana na mchango wao kwenye timu unaweza kaonekana.
Michael Sarpong leo ameonyesha juhudi zake katika kumiliki uwanja. Hii kwako ni ashiria njema kwamba kuna mchezaji mpya wa Yanga ametoa na kuweza kuonyesha makali yake uwanjani.
Hata kwa Sarpong kwa footwork yake na work rate, kwa sababu Sarpong ni mchezaji yani hustler, ni mtu ambaye movement zake uwanjani ni nyingi. Ukiangalia work rate yake uwanjani kwa maana ya mikimbio, na mikimbio mingi huwa inapimwa kwa mchezaji, sio mikimbio ya kuwa na mpira with, yani mikimbio ile off the ball movement, yani mikimbio ya bila mpira ameonekana kuwa nayo mingi sana, kitu ambacho kwa washambuliaji wengi sana huwa wanakuwa yani Meddie Kagere ni miongoni mwa washambuliaji ambao huwa na work rate kubwa. Kwa hiyo kwa Sarpong naye pia ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu work rate yake ni kubwa, lakini pia ana uwezo wa kushoot from distance, lakini pia na aerial balls, kwa maana mipira ya juu. Ni mtu ambaye anaweza, kama atakuwa anamsupply mipira, upo uwezekano mkubwa anaweza akawa kama central striker, aidha awe anasimama au hata kama akiwa second striker, kutokana na mikimbio yake, awe anatokea kulia au anatokea kushoto. Kwa hiyo ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanaweza kuwa na mchango, lakini kutokana na falsafa ambayo mwalimu atakuwa anaitumia.
Wewe kama mwanasoka mkongwe kabisa hapa nchini, unamzungumzaje first 11 ya Yanga kwa siku ya leo?
Kwa ile kipindi cha kwanza ni moja kati ya vikosi ambavyo vilionekana kuwa na ubora kipindi cha kwanza, na waliingia na 442 Ditram Nchimbi pale Sarpong akiwa central striker, walinzi unamuona Makame pamoja na akicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto upande wa kulia, yani Shomari upande wa kushoto Jafari. Unaona kabisa kwamba Amini Yasini Mustafa upande wa kushoto, unaona kabisa kwamba kile kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza kilikuwa kina utashi wa kutaka kuonesha uwezo wao, na walifanikiwa kuonesha uwezo wao kwa sababu kila mtu alionekana kuwa na uwezo wake. Kwa maana fullback alionekana kutimiza majukumu yake, central defender alionekana kutimiza majukumu yake, midfielder alionekana kutimiza majukumu yake, kwenye eneo la striking kwa maana ya pasi za mwisho, ingawa nyingi zilikuwa zinafika, lakini finishing ikawa ndo changamoto, lakini kwa kiasi fulani walijipambanua kwamba wanaweza kutekeleza majukumu yao kwa kiasi angalau cha 70% mpaka 75%.
Oh my God. Mzee wa Mikito. No, no.